Katika kijiji cha The Fathers, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Stanley Muriuki anakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1 baada ya mbwa wake wapatao 10 aina German Shepherd kukufa baada ya kula chakula kinachosemekana kuwa na sumu aina ya aflatoxin wiki 2 zilizopita.
Sasa ile kitu imetutamausha ni kwamba katika ufugaji wetu tumeenda hasara kubwa sana. Mifugo wetu, hata ng'ombe wangu walikuwa na shida kwa sababu the same same mtu ambaye nilikuwa nanunulia ndiye aliniambia atanitengenezea chakula ya umbu.
Kwanza nakumbuka hiyo siku zilikufa, ilikuwa siku ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, na ilikuwa tena maumivu, ilikuwa very disgusting.
Muriuki anatuonyesha nyumba walikoishi mbwa hao kisha sehemu ambako aliwazika.
Tunauliza pia wale watu wanaotengenezea sisi chakula ya mifugo wawe waangalifu. Pili, serikali, mwananchi amekuwa mtu wa kuachiliwa. Mwananchi Kenya hii hana haki.
Inaweza kufika mahali ukute venye wanatengeneza chakula za wanyama bila kutumia jinsi zinafaa, wataanzia kutengeneza chakula za binadamu na hizo hizo njia.
Mjini Kitengela, kliniki hii ya wanyama inasemekana kurekodi visa 20 vya mbwa waliokufa kutokana na kula chakula kilichokuwa na sumu ya aflatoxin kwa muda wa miezi 2 iliyopita.
Major issues comes in when people are making their own feeds. They don't use aflatoxin binders, or they mix the commercial feeds with their own homemade feeds that have already developed the aflatoxin.
Hapa mjini Nairobi, katika kliniki hii ya St. Austin, Daktari Joyce Gakombe alituarifu kuwa wamesajili vifo vya mbwa 4 kufikia sasa.
The one came in early morning, but this dog was having diarrhea, it had jaundice, and it was very weak, it was vomiting, and immediately looking at it, I knew this dog is going into liver failure. And an examination, how are you feeding? What food are you feeding? Then we came to the conclusion that this is mycotoxin.
Gakombe hata hivyo ametueleza kuwa sumu hiyo inatokana na chakula cha mbwa kilichotengenezwa kutokana na nafaka ambayo haijakaushwa vizuri.
Not just at the point of milling, the way the unga is kept is also very critical, because you can get the toxins at whatever level, whether at the grain level or the unga level. So it is ensuring that we do not have contamination at whatever levels.
Kampuni ya kuuza chakula cha mbwa kwa jina Bravo na ambayo imelaumiwa kwa kuuza chakula cha mbwa kilicho na aflatoxin imejiondolea lawama. Sumu hiyo huathiri ini la mbwa anapokula chakula kilicho na aflatoxin na kupelekea kansa ya ini kisha mbwa kufariki.
Depending on the levels consumed, as a clinician, I will be presented with a dog in different stages. If the levels are very high, the dog will immediately have diarrhea, bloody diarrhea, and those ones die very quickly.
Mbwa anatambulika kama rafiki wa binadamu na kuna kibarua cha ziada cha kuhakikisha kuwa umemtunza ili urafiki huo uendelee kudumu. Dan Kaburu, K24, saa 1.